Kuwasha kwa kiganja cha mkono na kucheza kwa jicho kunakupa taarifa itakayotokea. Nafsi yako ina namna mbalimbali za kuwasiliana na wewe kwa namna mbalimbali. Namna maarufu ni pamoja na ndoto za usiku ukiwa umelala. Hutumia ndoto kuwasiliana na wewe kuhusu jambo fulani. Ni ndoto pekee ambayo nafsi inaweza kuzitumia kukupa taarifa zilizokwisha kupita zamani, iwe ulikuwepo au hukuwepo. Na ni ndoto hizo hizo ambazo nafsi inaweza kukupa taarifa fulani ya jambo linalokuja bila kujua utakuwepo au hautokuwepo. Tofauti na ndoto, hutumia viungo vya mwili kutoa taarifa ya kile kitakachotokea na sio kilichotokea. Nafsi yako na mfumo wa ufahamu, yani ubongo, hufanya kazi kwa ukaribu sana. Zingatia, ubongo wako ndio unaotawala mwili wako, unaotawala maisha yako. Hii ni kwa sababu ubongo ndio kiungo pekee ambacho ufanyaji kazi wake ni wa siri, complicated, na ndio unaolinda utu wako. Mtu hawezi kujua nini unachofikiri, namna akili yako inavyochambuka na kufanya kazi. Sio ajabu ubongo ndio kiungo pekee ambacho ni nyeti na ambacho kimelindwa na kufunikwa na mfupa mgumu kuliko kiungo chochote kile. Katika kujihami, nafsi inatoa alerts fulani kwa mwili wako ili kujihami au kujiandaa kwa ajili ya jambo baya au zuri ambalo litatokea katika maisha yako. Tofauti na ndoto ambazo unaweza kumuotea mtu mwingine ndoto, lakini alerts za mwili wako zipo kwa ajili yako mwenyewe na yale yanayokuhusu ambayo yatakuathiri. Mfano mkeo au mumeo, wazazi, watoto, ndugu na watu wako wa karibu ambao wanakuathiri wewe moja kwa moja, basi mwili wako utapewa notification jambo zuri au baya ikiwa litatokea. Huwezi kupewa alerts ya mwili kwa watu ambao huna uhusiano nao, mfano ajali ya gari ambayo hakuna hata mmoja ambaye unamjua, au kuanguka au kufanikiwa kwa kiongozi fulani ambaye hakujui na wala hauna uhusiano naye. Moja ya viungo vya mwili vinavyopewa signal alerts au notification na nafsi yako ni kama ifuatavyo. Jicho lako au macho yako. Macho ndiyo taa ya nafsi, kinachoona ni ubongo wako, ila kinachomulika ni macho yako. Lipo jicho la kulia na jicho la kushoto kwa kuzingatia mkono. Chunguzi zangu zinaonyesha kuwa katika macho yako mawili lipo jicho moja lenye nguvu kuliko jicho jingine, kama vile mkono wa kulia ama mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Unaweza kufanya majaribio kuona ni jicho lako lipi lina nguvu kuliko jingine, kisha uendelee na kunisikiliza. Kucheza kwa jicho la kulia lenye nguvu kunamaanisha kuna jambo la bahati zuri, jema na laheri linaenda kutokea kwenye maisha yako hivi karibuni, na haitozidi siku 28 za mwezi. Na likicheza jicho lako la kushoto lisilo na nguvu, hiyo itamaanisha kuna jambo baya la hatari, mkosi na hasara inaenda kukutokea hivi karibuni na hazitazidi siku 28 za mwezi. Zingatia, jicho la kulia kwako linaweza kuwa jicho la kushoto la mwenzako. Hapo kitakachozingatiwa ni lenye nguvu na lile lililo dhaifu. Zingatia pia jinsia yako itamata ama itazingatiwa. Kwenye jinsia pia kuna jinsia yenye nguvu na jinsia dhaifu. Mwanaume ndiye mwenye nguvu na mwanamke ni dhaifu kwa habari za jinsia. Hivyo ikiwa wewe ni mwanamke, basi jicho lako la kushoto ambalo ni dhaifu likicheza, jua kuna bahati, habari njema, uzuri au chochote kizuri kinaenda kukutokea katika maisha yako ndani ya siku za mwezi kulingana na mzunguko wako wa hedhi. Na kama litacheza jicho lako la kulia lenye nguvu, basi hiyo itamaanisha kuna janga, tatizo, mikosi au taarifa mbaya utaipata ndani ya siku za mzunguko wako wa mwezi. Ieleweke kwamba wanawake wao mzunguko wao unategemea mzunguko wake wa hedhi. Yaani mwezi wa mwanamke mmoja ni tofauti na mwezi wa mwanamke mwingine. Wapo ambao mwezi kwao una siku 28, wapo wa siku 29, wapo wa siku 30 na 37. Wakati kwa wanaume sisi miezi ya siku itafuata mzunguko wa satelaiti, mwezi unaowaka angani usiku. Tuangazie viganja vya mikono yako. Mikono yako ina kazi kuu mbili: moja, kufanya mambo au vitu, na pili, kutoa na kupokea. Kuna mkono wa kulia wenye nguvu na mkono wa kushoto wenye udhaifu. Lakini elewa kuwa kushoto yako dhaifu Inaweza kuwa kulia ya mwenzako yenye nguvu. Yaani kuna watu mikono yao ya upande wa kushoto, wengi tumezoea kuiita hivyo, lakini sivyo. Ina nguvu kuliko mikono yao ya kulia, yaani kwenye matumizi. Ikiwa kiganja cha mkono wako kinawasha, basi elewa kuna signal alerts au notification nafsi yako inajaribu kukupa kuwa kuna jambo linaenda kukutokea. Mkono wako wa kulia wenye nguvu ukiwasha, hiyo itamaanisha unaenda kupokea maokoto ama pesa, kupata faida, au kuna dili fulani linakuja huko, au kuna kazi unaenda kuipata, au kazi unayoifanya itapata mafanikio ndani ya siku 28 au 9 za mwezi kwa wanaume. Hapa pesa haitakuja kwa tabu, yani pesa haitakusumbua ukiifanya kazi hiyo na utakayemfanyia atakufurahia. Lakini mkono wa kushoto ukiwasha, hiyo itamaanisha unaenda kupata hasara, kupoteza dili, kuharibika kazi fulani, au kucheleweshewa malipo, au kupata ajali iwe ya kibiashara au ya kimwili. Unaenda kugombana na watu wako wa karibu, labda ni mkeo, watoto au wazazi, ndugu na mwajiri wako. Yaani mtu ambaye una uhusiano naye ambaye ana athari za moja kwa moja kwako. Kama ni fundi, elewa kuwa kazi utakayoifanya au unayoifanya wakati kiganja cha mkono wako wa kushoto kimewasha, basi aidha uzingue wewe au azingue mteja wako, ili mradi hasara itokee na kugombana. Hiyo itakuwa ni kinyume na viganja vya jinsia ya kike, wanawake ambao wao ni kinyume na viganja vya wanaume. Sitaki kuwachosha sana. Ishara zingine ni pamoja na kujikwaa au kujigonga kwa bahati mbaya, kugongana kwa maneno na mtu kwa pamoja kwa wakati mmoja, au ulikuwa unataka kuongea jambo fulani lakini likakutoka kwa namna ya ajabu. Hiyo inamaanisha sio wakati sahihi au hao sio watu au mtu sahihi kusikia kile ambacho unataka kukisema. Elewa kuwa mambo yote hayo hutokea natural automatical, yaani huwezi kuamua kuchezesha jicho au kiganjachako kuwasha. Muhimu zaidi, sio kila kuwasha au kucheza kwa jicho ni notification au alerts kutoka kwenye nafsi yako. Wakati mwingine inaweza kuwa matatizo ya kiafya. Zingatia kuwa pale unapopata ishara hizo, chukua kitabu chako cha kumbukumbu, andika hiyo tarehe na saa, jicho au mkono husika uliofanya hivyo. Kisha subiri nini kitatokea, na iwe ndani ya siku 28 au 29 za mwezi wa satelaiti inayowaka hapo angani. Na kwa wanawake iwe katika siku zao za mwezi kadiri ya mzunguko wako. Hizo ndiyo maana za kuwasha kwa kiganja na kucheza kwa jicho. Basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment.